Mkakati wa Jeshi la Wananchi kuandaa vijana kushiriki katika miradi ya kimkakati ikiwemo kusambaza umeme vijijini unaendelea hapa Navy Kigamboni. Meja Yohana Enas ambaye ndiye kaimu mkuu wa chuo hicho amesema mafunzo yanayotolewa chuoni hapo yanalenga kuwasaidia vijana kujikwamua katika changamoto ya ajira na kusaidia nchi katika kujenga miradi ya maendeleo.
Tukio hili la leo linahitimisha mafunzo ya vijana wa REA ambao wanapata mafunzo hapa kwa muda wa miezi 3 na hatimaye wanakuwa wanamaliza. Uhitajio wa vijana kwa ajili ya usambazaji wa umeme vijijini umekuwa ni mkubwa, na ujuzi huu wanaopata hapa umekuwa ni sehemu pekee ambapo vijana wanapata uelewa wa nini kifanyike, na wengi wamekuwa wakiajiriwa, wanapata ajira kwa sababu ya elimu wanayoipata hapa ambayo ni elimu muhimu sana kwa faida yao na faida ya taifa kwa ujumla.
Kisha Meja Enas akawa na ujumbe huu kwa wazazi na walezi wakiwemo wahitimu wa mafunzo hayo.
Tunawaasa wazazi kuwaleta vijana wao katika chuo cha Navy kwa ajili ya kupata mafunzo haya muhimu. Kwa hiyo hatuna wasiwasi na vijana wetu wanaomaliza, tunawaasa tu kwamba wazingatie nidhamu, weledi na kujituma, watapata mafanikio makubwa.
Vijana waliohitimu mafunzo ya umeme wanasema sasa wapo tayari kwa ajili ya kutumika kwenye jamii kupitia taaluma waliopata.
Kwa kupitia mafunzo niliyopata naahidi makubwa. Kwanza tunaahidi kwa sababu huko tulipoenda field Mtwara kuna vijiji vingi ambavyo havijafikia kupata umeme. Kwa hiyo na tunaahidi kwamba vijiji vyote ambavyo havijafikia umeme tutaenda kuvikamilisha kwa kushirikiana sisi pamoja na uongozi wetu.
Nipo hapa kwa ajili ya kushukuru jeshi kwa ujumla kwa kutusaidia na kwa kutokubagua jinsia yoyote na kutufikisha mpaka hapa tumeweza kusoma mpaka muda huu tunahitimisha kozi. Ushirikiano huo ni mwingi ajili ya kujenga taifa.
Napenda kutoa shukrani kwa Jeshi la Wananchi kwamba wametupa malezi bora na malezi ya ukakamavu na kutupa elimu bora ya ufundi na engineering mbalimbali, umeme, maboti.
Fursa ambazo zinatolewa na jeshi ni kwamba wanafunzi wanaomaliza hapa shule yetu ya jeshi kuna uwezekano wao kupata fursa kubwa sana. Wazazi wanatakiwa wape watoto wao fursa ya kusoma kwa sababu hawajui ndoto za watoto. Ukimnyima mtoto haki ya kusoma ni kama umemfelisha kimaisha. Ni bora umpe mtoto fursa ya kusoma ili aweze kujiendeleza vizuri. Zaidi kumwacha nyumbani anaweza kuharibikiwa, kwa sababu sasa hivi kuna makundi tofauti tofauti ambayo yanaharibu watoto.
Mbali na vijana hao 22 kuhitimu mafunzo ya umeme, vijana wengine 125 wamefanikiwa kutunukiwa vyeti vya ufundi katika programu za utengenezaji wa maboti na elimu ya sekondari. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Emmanuel Samuel, TBC.